Zaidi ya habari.
Habari za wakati huu mtazamaji wa nPoint, kama kawaida yetu timu ya Kitaa tupo mtaani kwako hapa, lakini leo hatujaja kuchukua maoni wala hatuna mada, hapana. Leo niko hapa mawasiliano, niseme labda stendi mpya. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, tulisikia kwa muda mrefu sana umepita kwamba stendi ya mawasiliano yani simu 2000 itahamishwa na ile stendi ya zamani itageuzwa stendi ya mwendokasi. Sasa siku ya leo tumefika hapa ili tuweze kuona kinachojiri hapa. Kama unavyoona hapo, hii ni stendi mpya, magari yamerundikana hapa, lakini tumeweza kuongea na watu mbalimbali, wametuambia kilichojiri mpaka wameweza kuhamia sehemu hii. Mtazamaji wa nPoint, kama unavyoona hali ndo kama halisi ilivyo hii. Wametoa ni madereva wa daladala wamehamishwa kutoka stendi ya zamani ya simu 2000 yani mawasiliano kuja stendi mpya. Stendi mpya hii imekuja na vitu vingi na wao wanaongea vitu vingi sana, lakini moja kwa moja tumeongea na mwenyekiti ambaye ana mamlaka katika stendi hii na ametuelezea haya.
Kwa majina naitwa Musa Ndile, ni mwenyekiti wa kamati ya soko la simu 2000. Kwa sababu mimi ni kiongozi na ni mjumbe wa kamati ambayo ilikuwa inashughulikia mgogoro, tulikuwa na taarifa kwamba wanahitaji kuanza kutekeleza mradi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo wakatuambia hakuna namna nyingine yoyote, lazima stendi ifungwe. Kwa baada ya kutuambia lazima stendi ifungwe, tukawa tumepata muda wa mahojiano, magari yataenda wapi? Wakasema tujaribu kuweka barabarani, lakini tutakuwa tunaendelea kushauriana namna gani yakae. Kwa tukawaacha walipopanga barabarani, lakini baada ya muda kidogo, siku mbili tatu, tukaona usumbufu na kero na namna gani ambavyo barabara ilikuwa inakuwa block. Kwa tukaamua na sisi kupeleka wazo kwamba sasa sisi tunadhani kwa sababu kuna sehemu huku tuitumie kama stendi ya muda, na tukawashirikisha, baadaye ndio tukaanza kutumia ile eneo. Hakukuwa na mpango mkakati wa kwamba watu wa magari watapelekwa sehemu. Ilikuwa ni kwamba waangalie uwezekano wa magari yawe yanapaki pembeni ya barabara. Kwanza walileta mpango wa kupeleka gari kule Ubungo karibu na Kijazi, kwa maana pale karibu na depot ya Dati ile iliyoko pale Ubungo terminal ya zamani, lakini tukaona ile ni changamoto kwa sababu tayari wafanyabiashara wadogo wadogo machinga walianza kwenda kubeba mabanda kuweka barabarani. Kwa hiyo tukaona hapa kuna soko, ukiacha barabara ambayo ni ya mwendokasi ile ikatumika kwa muda kama kituo cha daladala, maana wafanyabiashara wote hawa ambao kwenye ile eneo na wadogo wadogo watahamisha barabara kuwa soko, na mfanyabiashara unamjua, ukishaenda kumwekea kituo sehemu, kesho anabeba bidhaa zake zote anapanga barabarani. Kwa hiyo tukaona tutarudi kule kule ambapo tushatoka kwamba serikali haitaki watu wakae barabarani. Kwa hiyo tukashauri kwamba kupeleka kule matatizo yatakuwa ni makubwa sana. Ni aheri tuangalie mazingira ambayo yako katika mazingira yetu haya tuliopo, itumike nini eneo hilo kama kwa muda iwe stand, wakati mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo tukaona tukakubali kwanza hizo siku kadhaa wakaweka pale barabarani, lakini tukaona tayari ni barabara zinakuwa block, kwa maana kwamba ile ni highway. Ukisema gari zitumike kama stand zinaanzia mwanzo kule mpaka kule juu, na gari zinarudi na kutana hapo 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 sehemu ambayo ni ya kugeuzia. Na hapa kuna soko, magari yanakuja yanaleta mizigo, matunda, matikiti, mahindi, si vitu gani, maana yake barabara haiwezi kupitika. Ndio maana tukafanya jambo la kiubunifu kwamba ni bora, kwa sababu kuna eneo ambalo lipo hapo kwa muda, tuitumie kwa kipindi hichi, wakati tunaendelea kutafakari nini tunaweza kukifanya ili tukawa na sehemu ambayo nzuri zaidi.
Mtazamaji, hayo ni maneno ya mwenyekiti ambaye anahusika katika eneo hili, lakini ukiachilia mbali maneno yake, hapa katika eneo hili kuna watu wengi sana, kuna wafanyabiashara, kuna madereva wa daladala. Sasa tumeenda kuongea na wafanyabiashara ili tuweze kufahamu hasa ni vitu gani ambavyo vinawekea vikwazo katika kuhama stendi ile na kuja katika eneo la hili.
Dada, kwanza sisi sasa hivi sisi kama sisi ni madereva, yaani mazingira ya kazi hayaeleweki, hesabu ya mwenye gari haipatikani, sisi wenyewe hatupati hela. Yaani sasa hivi tunafukuzwa fukuzwa tu, mara tunawekwa huku, mara tunawekwa huku, sawa. Mtu hata kama ni mpangaji wako umeshamchoka nyumba yako, lazima kwanza ufanyaje, Umwandae bwana, mimi sasa hivi mimi nishakuchoka hapa kwangu, toka miezi miwili miezi mitatu. Sio unakuja tu unaambia mpangaji wako bwana toka, huyo mpangaji anaenda wapi?
Yaani sisi daladala zimeshakuwa ni kero barabarani na ndugu zetu hawa maskari ndo kabisa. Ukitoka hapa paka Gongo la Mboto 18,000 imeshakata, bado hujarudi. Ameshachukua hela ya kwenda yote hiyo. Yaani hii ya kwenda tu yote ni ya kwake. Yaani ukifika Banana amenyoosha, Buguruni amenyoosha. Ukija huku mahali pa kupanga gari hamna.
Kwa majina naitwa Kachelo Bikebe, nakaa Kitunda. Mimi nafanya kazi ya daladala. Tulikuwa tuna stendi kule tangia zamani. Ni bora mtu akwambie bwana, kesho mjipange, tunawapa miezi miwili muhame stendi. Tunafika asubuhi, wanaziba mabati, wanaziba geti, mageti, wanaweka mawe, tunafukuzwa kama umbwa. Tunawaambia pakieni barabarani hapo. Hatukuuliza kitu chochote, hatukupata mtu wa kutusaidia. Hata wao LATRA wanaotupa ruti. Juzi hapo nilienda kukata TLB ya kuja simu 2000 Gongo la Mboto. Nikaenda nikauliza, mbona sikia stendi na hamu? Akasema ruti yako haihami, iko vile vile. Wakanikatia. Leo hii tunapakilia abiria njiani. Tukapakilia abiria siku 4 5 hivi. Leo siku ya sita tunakuja hapa asubuhi tunafukuzwa kama mbwa barabarani. Pelekeni kule, pelekeni kule magari, pelekeni kule magari. Tunaingia sehemu kama gari yangu pale Imani inapancha kwa sababu niliingia humu ndani. Sababu kuna misumari hawajasafisha kitu chochote. Wangeleta hata kilende vizuri, tuingie stand tusimame tufanye kazi.
Kuna kero hapa Ubungo, tumetangia wiki iliyopita tumeambiwa tutoe kule ndani kwa sababu ile sehemu wanunua udati. Tukawa tupakilie magari yetu wapi? Tukaambiwa tafuteni sehemu ya kupakilia huko ndani, tumesha pauza. Tukawekea magogo ndani tusiingie. Tukatoka tukaamua kupakilia pale nje. Leo tumeambiwa tutoke pale nje tena tuingie huko ndani. Kero ya huko ndani kwa kuna mabanda yalijengwa huko ndani. Kuna misumari ya mabati huko ndani. Ya tunakanyaga matairi yanatobolewa na misumari. Naona bwana. Tunaomba ndio stendi ya kudumu, kitu ambacho mwezi wa sita ni mwisho. Lakini telebia za gari, matelebia hazijaisha bado za hizi gari. Kitu tunaomba tuondoe magari, lakini telebia inasoma ni mawasiliano. Naona bwana. Kero nyingine, tunapotoka hapa mawasiliano, unapofika hapo nje kwenye mataa, unakuta askari. Askari anakuambia kwa matako, anakuambia kwamba bwana kule ndani ya kuingilika watu inabidi tumeweka dambo hapo. Usipompa askari shilingi 2000, unaandikiwa 30,000. Kwa hiyo inabidi dereva uangalie kwa sasa 20,000, 2000 na 30,000 kibidi tu utoe 2000, umpe, anasema anaomba achukue hela ya kiwi. Unaona bwana. Ukitoka hapo ukifika pale external, unakuta askari tena wengine wawili. Ukitana kulia na kufuata na kunyosha kidole hivi. Ukipita anaangalia kama gari inadaiwa cheti, anakuonyesha cheti kingine 30,000, ina maana utakutana nacho. Inabidi uwe mpole umpe 2000. Ukitoka na pale unakuja sisi unaenda Gongo la Mboto, unafika sehemu Buguruni pale. Buguruni sema kidogo wapole. Hawakamati sana. Ukifika Banana hapa unakutana na askari wa airport. Wakati na pale ile barabara kupandisha mlimani pale. Wanataka 2000. Ukimnyima 2000 anakuandikia. Unatoka pale airport, pale Banana, unafika pale Mombasa. Unasikia tena watatu. Nao wanakaa wanataka 2000 mbili tena. Bidi uwape. Unashindwa kuwapita. Ukitoka hapo unafika Gongo la Mboto, askari wa Gongo la Mboto nao wanakaa pale tena stendi. Kila gari ikifika, hata ukipanda gari asubuhi muda wa saa mbili mbili utawakuta hata kesho. Unaambiwa tunatoa tena shilingi 2000. Unafika tena pale nani? Pale Maliasili pale. Kuna askari anakuja na gari yao defend nani kigari kidogo, anadai kikosi maalum. Wanataka shilingi 5,000. Ukimnyima anakuandikia fine. Unatoka na pale tena unafika tena Pugu shule ya msingi, utakuta askari waliotoka Chanika walikuja pale wanataka 2000 pale. Unaomba tena hela pale. Kwa hiyo unakuta inabidi tu utoe kwa sababu ukiacha wenzako wanatoa. Sasa ukiangalia hesabu yenyewe ni kubwa. Mafuta nataka mafuta hela nyingi. Hela inaishia barabarani. Sasa dereva anakuwa mtu wa mwisho. Utoe hela ya hesabu ya mwenye gari, utoe hela ya mafuta, utoe hela ya maskari barabarani, bado mpiga debe naye umpe hela, ukifika jioni wewe huna kitu. Hela tajiri iko pale pale, mafuta unaweka hela ile ile pale. Serikali ipo na sio kwa hata viongozi wanapita na wanaona mbona wanatufanyia. Kwa tunaomba msaada wenu, hasa maaskari ndo zaidi. Hii stand haina shida sana sababu ni ile sehemu imeuzwa na ya TLB nao tutapanga hata sehemu tukafanya kazi, sasa tuna shida sana. Ila askari wanatokea sana barabarani.
Kuasilika kwetu sisi hapa Magari kwanza yametuingilia huko tunakochukulia mahindi sisi, yametubana sana. Kwa hiyo magari yamekuwa mengi, hata sisi kununua mahindi inakuwa ni shida tu. Hata sisi wao wafanyabiashara wanaotoa mizigo kule stendi kuleta stendi huku wanapata changamoto sasa hivi, hawapati hela kama kipindi cha nyuma.
Mtazamaji wa nPoint, tumezungumza na watu wengi sana, lakini pia na wewe utakuwa umeweza kuwasikiliza. Ni tumeongea na mwenyekiti, wafanyabiashara, lakini pia na madereva wa daladala ambao kwa kiasi kikubwa ndio wameathirika na swala hili. Sasa naomba uniandikie pale chini komenti yako, ni nini hasa unazungumza juu ya swala hili na ni kipi ambacho unakiambia serikali ili uweze kufanya kuhusiana na swala hili. Mimi ni Rosette Swedi na nyuma ya kamera ni Michael.